Mungu mwema, tumekusanyika tena mbele zako Bwana Yesu kwa upendo wako wa ajabu, ikiwa ni Mungu unayetupenda. Asante Bwana kwa siku nzuri tena ya leo, siku ambayo Bwana imekupendeza mbele zako tukusanyike tena, kwa maana niwe Mungu unayesema Bwana tusiache kukusanyika. Baba, tunakushukuru. Roho Mtakatifu, karibu zungumze na watoto wako, na achia damu ya Yesu ifunike kila mmoja mmoja wetu, na piga roho za giza, mishale ya mapepo, majini, hawatakuwa na mamlaka juu yetu. Roho Mtakatifu, karibu sasa, zungumza nasi Bwana. Nimefunga mishale ya kuzimu, haina nguvu juu yetu. Baba, tuelekeze maneno haya ili Bwana tuweze kutembea katika nuru yako takatifu. Na kushukuru Bwana Yesu Mungu wetu uliyeumba mbingu na nchi. Karibu Bwana sasa useme nasi na kualika Roho Mtakatifu na damu ya Yesu imfunike kila mmoja wetu anayekwenda kusikia maneno ya Mungu. Asante Bwana Yesu nakushukuru. Karibu sasa, sema na watumwa wako, kwa kuwa Bwana tuko tayari kusikia. Baba, pokea utukufu, heshima na shukrani katika jina la Yesu, amen. Tutakwenda kujifunza somo ambalo Bwana wetu ametuandalia kwa kinywa cha mtumishi wake ili tupate faida, tuweze kuyatambua haya ili tuweze kujiweka vizuri zaidi na kuwa na umakini juu ya mambo ambayo yapo katika uso wa dunia. Tunakwenda kujifunza somo chini ya kichwa fahamu kuhusu majina pamoja na maana zake. Fahamu kuhusu majina pamoja na maana zake. Hapa katika uso wa dunia tumeona yamekuweko majina mengi mbalimbali ya vitu vingi mbalimbali, ikiweko miti, majumba, wanyama kwa aina zao na majina mbalimbali, mpaka kufika hatua sisi binadamu kuwa na majina. Hata baada ya kuwa Adamu na Hawa, Mungu alipomtengeneza Adamu, katika ile Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 akasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na sura yetu, wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na wanyama. Utaona hapa Mungu baada ya kuwa amewaumba aliwaita mtu, ndipo wanadamu walipoanza kuitwa watu. Sasa utaona majina kama majina, majina yana maana kubwa sana sana sana, na ndio maana kama waenda mbinguni, kama watoto wa Mungu, ni lazima tuwe na uhakika wa majina yetu. Jina sio jina tu, jina lina maana kubwa. Jina huwa linabeba sifa au tabia ya kitu fulani. Jina linabeba maana, tabia, sifa ya kitu fulani. Mungu wetu anaitwa Mungu kwa sababu ni Mungu muumba mbingu na nchi na vitu vyote vilivyomo, vinavyoonekana na visivyoonekana. Ndio tafsiri ya jina Mungu. Kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Huyu ni Mungu, utaona sifa zake, ameumba vyote hivi. Kwa hiyo tafsiri ya Mungu ni muumba wa mbingu na nchi. Utaona hata Bwana wetu Yesu Kristo baada ya kuwa kazaliwa, jina lake lilionyesha kwamba jina Yesu Kristo litakuwa na maana kwamba yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Na jina Emanueli litakuwa maana yake ni Mungu pamoja nasi. Tuangalie maandiko kadhaa ili tupate mwanga mzuri. Mathayo sura ya kwanza mstari ule wa 20, na tuanze mstari ule wa 21 na tutasoma na mstari ule wa 23. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hivyo jina Yesu lina maana kwamba ni Mwokozi. Mstari wa 23, tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Emanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Unaona maana ya tafsiri Emanueli ni Mungu pamoja nasi. Sasa basi, Shetani mwenyewe Tangu mwanzo alikuwa haitwi shetani, na ndio maana hata kuna wahubiri wengi ambao umefika muda mpaka sasa bado wanamuita shetani ni Lucifer. Tunafanya makosa tunaposema hivyo. Shetani sasa hivi sio Lucifer, sasa hivi ni shetani. Lucifer ilikuwa ina maana nyingine wakati bado alipokuwa mtakatifu ndipo alipokuwa anaitwa Lucifer. Lakini sasa hivi sio Lucifer tena huyo, maana sasa hivi hatoi mwanga, sasa hivi ni giza huyo. Na ndio maana ili tuweze kujua maana ya majina tusikilize vizuri, ili hata wewe mwenyewe jina lako utakuja kulichunguza vizuri, na tunakoendelea kujifunza utakuwa ukiwa na ufahamu kutosha kabisa kuweza kuelewa vizuri majina na maana zake. Ndio maana Bwana kalileta somo hili la leo ili liweze kuwa ni msaada kwa wengi wetu. Usiwe una jina alafu hujui jina lako lina maana gani. Isaya sura ya 14 tuanzie mstari wa 9 mpaka mstari ule wa 12. Kuzimu chini kumetaharuki kwa ajili yako, ili kukulaki utakapokuja. Huamsha wale waliokufa kwa ajili yako, naam wale wakuu wote wa dunia. Huwainua wafalme wote wa mataifa watoke katika viti vyao vya enzi. Hao wote watajibu na kukuambia, je, wewe nawe umekuwa dhaifu kama sisi? Wewe nawe umekuwa kama sisi? Fahari yako imeshushwa hata kuzimu, na sauti ya vinanda vyako. Funza ametandazwa chini yako, na vidudu vinakufunika. Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi! Jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Huyu ni shetani sasa. Anataja alikuwa ni nyota ya alfajiri. Nyota ya alfajiri kwenye zile Biblia za Kiingereza ndio zilikuwa zinamtaja ni Lucifer. Alikuwa ni kama ile nyota inayotoa mwangaza, ni kama mtu anayetoa mwangaza. Hasa wakati hajawa shetani alikuwa ni Lucifer, wakati bado hajalaaniwa alikuwa ni Lucifer. Hasa ameshalaaniwa siku hizi unamhitaji ni Lucifer, wakati sio Lucifer. Ndio maana sasa hivi ni Ibilisi na shetani. Hebu tuendelee mstari wa 13 usikie vizuri. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo. Wao wakuonao watakukazia macho, watakuangalia sana wakisema, je, huyu ndiye aliyeitetemesha dunia? Huyu ndiye aliyewatikisa falme? Utaona huyu ni shetani. Wakati wa ule hajalaniwa alikuwa na jina zuri, jina la Lucifer. Na ndio maana wale wanaomwabudu shetani wako Freemason bado wanadanganywa na yeye, bado wanamwita Lucifer eti. Sasa hivi sio Lucifer huyo, sasa hivi ni shetani na ni ibilisi. Utaona baada hili lilikuwa ni jina lililokuwa linaelezea uzuri wake, sifa, maana ya Lucifer. Oh, haleluya. Lilikuwa linaelezea jinsi alivyokuwa ni mzuri. Alikuwa yeye ndiye alikuwa kiongozi wa sifa mbinguni, alikuwa na sauti zake, sauti kitoka ni kama vinanda. Alikuwa amewekewa ndani yake vyombo vya muziki. Alikuwa kulingana na ule uzuri wake huyu Lucifer wakati bado hajalaniwa, alikuwa yeye ndiye anayeongoza sifa kule mbinguni. Unaona? Na ili upate mwanga mzuri zaidi, tuangalie hapa uweze kufuatilia vizuri tunapokuwa tukiendelea kujifunza haya. Ezekieli sura ya 28 mstari ule wa, tuanze mstari wa 13, tusome kuanzia hapo. Ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako, akiki na yakuti na manjano, almasi na zabarajadi na shohamu na yaspi na yakuti samawi na zumaridi na bahalmani na dhahabu. Kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako. Katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta ufunikae, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa hata uovu ulipoonekana ndani yako. Kwa wingi wa uchuuzi wako, watu wako walikujaza udhalimu ndani yako, nawe umetenda dhambi. Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu kama kitu kilicho najisi, nami nimekuangamiza, ewe kerubi ufunikae, utoke katika mawe ya moto. Moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako, umeharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako. Nimekutia mahali pa chini, nimekulaza mbele ya wafalme ili wapate kukutazama.
Kwa wingi wa maovu yako, katika uovu wa uchuuzi wako umepatia unajisi patakatifu pako. Basi nimetokeza moto kutoka ndani yako, nao umekuteketeza, nami nimekufanya kwa majivu juu ya macho ni pa watu wote wakutazamao. Unaona hapa tena Mungu anazungumza, amemfanya kwa kitu cha kutisha. Kwenye mstari wa 19 unasema, wote wakujuao kati ya kabila za watu watakustajabia, umekuwa kitu cha kutisha, wala utakuwapo tena hata milele. Baada ya kuwa kiburi cha uzima kilipoinuka, shetani yeye hapo hapo tayari laana ilikuja juu yake, sababu ya kiburi cha uzuri wake. Sasa utaona baada ya kuwa ametamani kuwa Mungu, Mungu alimtupa chini, ndipo kalaaniwa kaitwa shetani. Ndio maana wewe sasa hivi usimwite Lusifa, wewe mwite shetani, tena Ibilisi. Kwenye Ufunuo wa Yohana sura ile ya 12 mstari wa 7 hadi wa 9. Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari ule wa 7 hadi wa 9. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, wakatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Unaona, baada ya kulaaniwa akaitwa Shetani. Ameitwa Shetani kwa sababu ndiye mwanzilishi wa uovu wa dhambi. Na ndio maana tangu zaliwe ni nani ulishaga msikia anaitwa Shetani? Kwa sababu majina yanabeba sifa, majina yanabeba maana ya jambo fulani. Sasa basi, kwetu sisi binadamu, huwezi tu from nowhere unachukua tu jina lolote kwamba unapachikwa. Je, kama umepewa jina la mizimu au jina la miungu? Ndio maana majina mengi ya asili ni majina yanayotokana na miungu. Mara nyingi unakuta wazee wetu walikuwa hawamjui Mungu, hawajaokoka, wametaka kuabudu mawe, wanakuita majina ya miungu ya eneo lile. Kuna watu wengi na majina ya ajabu ajabu, nyie wenyewe mnayajua. Naweza nikataja hapa jina ukajikuta na wewe ni miongoni mwa jina hilo. Sasa ukaanza kusema mbona mtumishi ananisema. Wewe mwenyewe unayajua, kwani majina yako ya asili yakoje? Haya, unajua jina linabeba sifa. Kwa mfano, mtu anayeitwa Mwanjia, huyo kazaliwa njiani. Kwa makabila ya Wasukuma unakuta mwingine anaitwa Mayala. Mayala ni mtu aliyezaliwa kipindi cha njaa. Wapo kina Tabu, wapo kina Sumbu, wapo kina Shinje, wanaozaliwa hawazaliwi kama watu tunavyozaliwa sisi. Wanadamu wa kawaida wanazaliwa wanatanguliza kichwa, wao wanatanguliza sehemu zingine ambazo wengi mnaelewa nadhani ninapoongea hivi. Majina yanabeba sifa. Sasa kuna mwingine una jina la miungu, unajua ni kweli kabisa katika ufalme wa mbinguni kwenye kitabu kile cha uzima hayataandikwa haya majina ya asili, lakini kwa sababu majina yako wewe yanakuwa na uhusiano na miungu, bado wanakuwa wanadai wana vitu vyao kwako. Na ndio maana tutajifunza kwa upana kuhusu majina. Na ndio maana tunakumbuka wengi wakati nawabatiza nilikuwa na wako ambao niliowauliza jina lako unabadilisha, wengine akasema mimi sibadilishi. Majina yana maana, ndio maana wengi wetu huwa tunabadilishaga majina. Na utakapogundua kwamba jina lako lina tafsiri mbaya, libadilishe jina lako. Namna kulibadilisha nitakuelekeza utafanyaje. Katika utaona kuna mtu mmoja kwenye Biblia aliyekuwa kamuoa Abigaili aliyekuwa Nabali. Nabali yule alimtukana Daudi mfalme wa Israeli, na Daudi akawa kataja hukumu kali juu yake, lakini kwa kuwa Abigaili alikuwa ni mwanamke aliyejaa hekima, ilibidi akamwombee rehema, akamwombee toba kwa Daudi, hivyo Daudi akamsamehe. Lakini utaona maana ya jina la yule mtu alikuwa anaitwa Nabali. Maana ya jina Nabali alikuwa ni mtu asiyefaa, mpumbavu, ni kama mjinga. Ndio maana ya tafsiri ya lile jina. Twende sasa kwenye kitabu cha Samueli, Samueli wa kwanza sura ya pili mstari ule wa sio mstari wa pili, ni Samueli wa kwanza sura ya 25 mstari ule wa 25. Samueli wa kwanza sura ya 25 mstari ule wa 25. Nakusihi Bwana wangu wewe usimwangalie huyu mtu asiyefaa, yaani Nabali, kwa maana kama lilivyo jina lake Ndivyo alivyo yeye, jina lake ndilo Nabali, na upumbavu anao. Lakini mimi mjakazi wako sikuwaona hao vijana wa bwana wangu aliowatuma. Unaona maana ya Nabali ni mtu asiyefaa, mpumbavu, mjinga. Sasa na wewe kwa kutokujua unaibebelea hilo jina Nabali, unajiita wewe, unafikiri Mungu atakuhesabu vipi sasa? Mungu atakuchukuliaje sasa unajiita jina hilo? Wengine wako wanajiita eti manyaunyau eti. Sasa wewe unafikiri manyaunyau hilo jina litaandikwa kwenye kitabu cha uzima? Eh? Mwingine anajiita si mwana wa nzoka eti mtoto wa nyoka. Ase, Mungu atusaidie sana. Na ndio maana lazima uweze kuelewa jina lako wewe. Na ndio maana kwa nini Sauli alikuwa ni Sauli lakini akabadilishwa akaitwa Paulo? Kwa nini? Kwa sababu hii ndio sababu Mungu alimbadilisha sasa Yakobo kuitwa Israel. Mimi mwenyewe ndugu yangu nikueleze, baada ya kuwa Bwana kanifunulia haya, mimi zamani nilikuwa naitwa Yakobo, Jacobo. Kwa sababu ya jina hili nilipofuatilia, utaona Yakobo tabia yake alikuwa ni muongo muongo, mdanganyaji, tapeli. Alimtapeli ndugu yake Esau, akambebea baraka za mzaliwa wa kwanza. Na jina Yakobo na yeye ilikuwa ina shida hiyo hiyo. Je, hakuitwa Yakobo kwa haki? Kwa sababu ndivyo lilivyo jina lake. Yakobo ilikuwa na maana ya hivyo. Mwanzo 32 26 hadi 28. Akasema, niache niende maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. Akamuuliza, jina lako ni nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Unaona, baada ya kubarikiwa hakuitwa tena Yakobo, kwa sababu Yakobo alikuwa ni mdanganyifu, alimdanganya mwenzie Esau. Hiyo habari nikisema tuanze kuichimba ni tutapoteza muda mwingi sana. Unaona, Yakobo anabadilishwa kuitwa Israeli. Bado hata Abraham alikuwa Ibrahimu, huyu alikuwa anaitwa Ibrahimu, alikuwa anaitwa Abraham, lakini Mungu akambadilisha sasa, baada ya kumbariki akamwita Ibrahim. Kwenye Mwanzo sura ile ya tuangalie Mwanzo sura ya 17 mstari wa 5. Mwanzo sura ya 17 mstari wa 5. Mwanzo 17:5. Maandiko yanasema, wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Unaona, Mungu anabadilisha. Haya, tupige hatua nyingine. Sara alikuwa haitwi Sara, alikuwa anaitwa Sarai. Mwanzo sura ya 17 mstari ule wa 15. Mwanzo 17 mstari ule wa 15, maandiko yanasema, Mungu akamwambia Ibrahim, Sarai mkeo hutamwita jina lake Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara, nami nitambariki na tena nitakupa mwana wa kwake, nami nitambariki naye atakuwa mama wa mataifa na wafalme wa kabila za watu watatoka kwake. Unaona, Mungu alipokuwa akimbariki mtu alikuwa anamuita, anambadilisha na jina lake. Ni kwa sababu majina yalikuwa yanabeba sifa, yanabeba tabia. Wewe mwenyewe unapokuwa umeokoka umebarikiwa na Mungu, maana wewe ni taifa takatifu teule. Je, utaokokaje bado uitwe tabu? Utaokolewaje bado unaitwa shida, masumbuko? Wengine wana majina ya hivyo, masumbuko. Okay, tuendelee tena. Zakaria ambaye ndio baba yake Yohana Mbatizaji, utaona Mungu alitoa jina, na mara nyingi, ngoja niwaeleze, Mungu huwa anatuchagua toka katika matumbo ya mama zetu na anatupatia majina kabisa tangu mwanzo. Lakini shetani kwa kuwa yeye ni mvurugaji wa mambo, ndio sababu huwa anaanza kubadilisha ile kusudi la Mungu. Unakuta umekupewa jina na bibi yako, kumbe bibi yako alikuwa mganga wa kienyeji, anakupa jina lile la kwake ili na wewe ubebe zile tabia. Na ndio maana ni lazima umuulize Mungu kuhusu jina lako wewe. Kuna wengine majina yamebeba laana.
Babu yako labda alikuwa ni mlevi wa pombe, wakamwita jina lile, na wewe ukapewa hilo jina kwa sababu ya zile pombe. Mimi mwenyewe nilikuwa na majina yale ya asili, sio kama nilikuwa sina, nilikuwa nayo majina ya asili. Lakini baada ya kuokoka hayo majina tena huwezi kuniita, lazima yakatae majina yanayokuwa na uhusiano na miungu. Na ndio maana ngoja nikueleze kwa nini majina yabadilishwe. Majina mchawi anapokuwa anataka kumwangia mtu, waga vile vile wanatafutaga hata ile majina ya asili. Yale majina ya asili ni majina ya uasili, kwa sababu asili ya mtu huwa vile vile anabeba dhambi. Asili ya mtu ni mwovu, kwa kulingana na baada ya kuwa damu na Hawa wamefanya dhambi kwenye bustani ya Edeni, walipotenda dhambi basi wanadamu wote wakazaliwa wako chini ya laana ile ya dhambi. Kwa hiyo majina yale ya asili yanabeba uasili, ndio maana hata wachawi wanakuwa na nguvu kwa yale majina, kwa sababu kupitia ule uasili wako wanaweza kufanya uharibifu juu yako. Lakini unapookoka unabadilishwa ule uasili unakuja kufanywa mpya, ndipo wanapoweza kupiga madogoli yao wakashindwa kukupata kwenye mitambo yao, kwa sababu wewe sio muasili tena, bali ni mpya. Haleluya. Utaona Yohana Mbatizaji, Mungu alimchagua tangu tumboni, akajua huyu mtu jina lake atakuwa ni Yohana. Zakaria, wakati ule Yohana mimba yake, kuna wakati Zakaria, wakati malaika wanatoa maono ya jinsi Yohana kuzaliwa kwake, ilibidi afanywe kuwa bubu mpaka pale atakapozaliwa huyu mtoto. Na utaona jina alikuwa ni Yohana. Tuangalie kitabu cha Luka sura ya ile ya kwanza mstari wa 11 hadi wa 13. Luka 1:11 hadi 13. Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukizia. Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yohana. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. Unaona, hili jina kapewa na Mungu mwenyewe, maana malaika ni mjumbe wa Mungu anayeleta habari za Mungu. Huyu alikuwa ni malaika wa taarifa, na bila shaka huyu alikuwa ni Gabriel, ambaye alikuwa ni malaika anayekuja kuleta taarifa. Ni malaika anayeleta taarifa. Mikaeli, maana ya Mikaeli ni askari wa Mungu, ni askari, ni malaika wa Mungu ambaye yupo kitengo cha vita, lakini Gabriel ni malaika anayetoa habari. Aha. Na vile vile utaona Musa. Musa yeye vile vile yeye Musa huyu, jina la Musa ameitwa Musa kwa sababu aliokotwa ndani ya maji, katika maji, ndio maana wakamwita Musa. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 10. No, sio Mwanzo, ni Kutoka sura ya 2 mstari wa 10. Mtoto akakua, naye akamleta kwa binti Farao, akawa mwanawe, akamwita jina lake Musa, akasema ni kwa sababu alimtoa majini. Kwa hiyo jina la Musa ni kwa sababu aliokotwa ndani ya maji. Sasa wewe jina lako liangalie, jina lako lina maana gani? Je, jina lako halina uhusiano na miungu mingine? Jina lako lililopewa tangu nazaliwa, je, ndio jina ambalo Mungu alikusudia uitwe? Kuna mwingine unaweza kujikuta na jina lakini ukaona kabisa hauna amani nalo hilo jina, kwa sababu Roho Mtakatifu ndani yetu huwa anashuhudia. Huelewi vizuri jina lako jinsi lilivyo. Kama ulielewi wewe unabadilisha tu. Kubadilisha jina unabadilishaje? Wewe tu unafanyiwa tu maombi na kulibatilisha lile jina ambalo ulikuwa umepewa. Kwa sababu ulipewa, maana yake itakuwa mtumishi wa Mungu sasa atakupatia lile jina ambalo wewe unalolihitaji, aidha ni jina la kitakatifu. Atakufanyia maombi na kubatilisha lile jina kulingana na manuizo yote yaliyokuwa yapo kwenye lile jina ambalo ulikuwa nalo la asili linaloashiria maana mbaya, na utapewa lile jina jingine kwa kufanyiwa maombi, na mbingu zitakutambua kwamba sasa wewe ni fulani. Maana huwezi tena ukasema ngoja nirudi tena nibatizwe kwenye maji mengi kwa jina hili, wakati ushabatizwa tayari maji mengi na ubatizo unaotambulika. Kwa hiyo ni namna kufanyiwa maombi. Hata mimi Roho Mtakatifu alivyoniongoza hivi, ilibidi nifanyie maombi na kubadilishwa kwa namna ambavyo mimi nilivyokuwa nahitaji. Kwa hiyo majina yana maana, yanabeba sifa au tabia za kitu fulani. Na ndio maana angalia, kuna wengi unakuta babu yake alikuwa ni mlevi sana, akipewa lile jina na yeye anakuwa mlevi hivyo hivyo, kwa sababu jina lile linakwenda kubeba sifa. Maana ya jina, jina linakamata sifa za kile kitu. Kwa nini watu wanaitwa wachawi? Wanaitwa wachawi kwa sababu wanawanga. Kwa nini mtu anaitwa mzinzi? Anaitwa mzinzi kwa sababu anatembea na wake ambao sio wake. Unaona, maana yake majina yana maana kabisa halisi. Kwa hiyo ile jina ulilopewa liangalie mara mbili mbili, hilo jina lako lina maana gani? Naamini kila mmoja wetu sasa atakuwa na uwezo wa kuelewa kwamba ameshaelewa kwamba kumbe majina yana maana hii. Na ndio maana ni lazima uweze kujiangalia vizuri, jina lako hilo ulipewa na Mungu, ni Mungu aliyekusudia uitwe hivyo. Unajua majina yanaweza kabisa yasifai mbele za Mungu. Wewe ukaona jina la miungu utahukumiwa. Sasa hebu jiulize, wewe ukiitwa shetani leo, ukaitwa shetani leo, hivi na unaweza kaingia mbinguni kweli? Wewe mwenyewe upime na ujichunguze. Uitwe shetani, utaingia mbinguni kwa jina la shetani? Maana jina linabeba sifa. Mungu atakuhesabu wewe ni shetani kweli. Ndio maana kabla ya kufurahia maisha yako, angalia jina halina uhusiano na miungu. Jina lako lina tafsiri gani? Tafsiri ya jina lako na Mungu atakuchukulia hivyo. Maana ndivyo ninavyoitwa sasa. Maana yake jina lako ndio limekubeba wewe mwenyewe. Yaani wewe ni utambulisho, jina lako ni utambulisho wa wewe jinsi ulivyo. Ndio maana ya majina. Hivi unaweza kumuita simba nguruwe? Unaweza kumuita nyau nyati wakati sivyo alivyo? Maana yake huyu kaitwa nyati kwa sababu ni nyati, huyu kaitwa simba kwa kuwa ni simba, tembo kaitwa tembo kwa sababu ni tembo. Wewe unaitwaje jina hili wakati una tabia zingine kabisa? Roho Mtakatifu atusaidie kuyatambua haya. Tuingie rohoni sana ili kuweza kuyaelewa haya. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru Mungu mwenye nguvu. Asante Bwana kwa somo hili, naamini kila mmoja wetu tutaenda kumsaidia na kumpa neema ya kuwa makini na kutendea kazi yote ambayo kasikia. Funga mishale ya adui, haina mamlaka juu yetu. Asante Bwana Yesu, pokea utukufu, heshima na shukrani Roho Mtakatifu, na neno hili litakwenda kuwa kama mbegu ndani ya watoto wako katika jina la Yesu. Amen. Mungu mwema, tumekusanyika tena mbele zako Bwana Yesu kwa upendo wako wa ajabu, ikiwa ni Mungu unayetupenda. Asante Bwana kwa siku nzuri tena ya leo, siku ambayo Bwana imekupendeza mbele zako tukusanyike tena, kwa maana ni wewe Mungu unayesema Bwana tusiache kukusanyika. Baba, tunakushukuru. Roho Mtakatifu, karibu zungumze na watoto wako, na achia damu ya Yesu ifunike kila mmoja mmoja wetu, na piga roho za giza, mishale ya mapepo, majini, hawatakuwa na mamlaka juu yetu. Roho Mtakatifu, karibu sasa, zungumza nasi Bwana. Nimefunga mishale ya kuzimu, haina nguvu juu yetu. Baba, tuelekeze maneno haya ili Bwana tuweze kutembea katika nuru yako takatifu. Na kushukuru Bwana Yesu Mungu wetu uliumba mbingu na nchi. Karibu Bwana sasa useme nasi na kualika Roho Mtakatifu na damu ya Yesu imfunike kila mmoja wetu anayekwenda kusikia maneno ya Mungu. Asante Bwana Yesu nakushukuru. Karibu sasa, sema na watumwa wako, kwa kuwa Bwana tuko tayari kusikia.